Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia aina kuu nne za lugha zinazopatikana katika Biblia. Aina kuu nne za lugha zinazopatikana kwenye Biblia. Lazima tufikie hatua tuwe na ufahamu wa hali ya juu juu ya Roho Mtakatifu, lakini pia na juu ya kipawa cha kunena kwa lugha. Watu wengi wa Kristo hawajui, ndio maana huwa hawaombi rohoni, wanachoka kirahisi, lakini pia shetani anapata namna ya kutambua maombi yako na kuyazuia. Lakini ukianza kujifunza kunena kwa lugha, na maana shetani hatakuwa pia na access, kwani Roho Mtakatifu atakuwa akikuombea kwa kuugua hadi ujikute unapata matokeo na unafanya maombi kulingana na mapenzi ya Mungu kirahisi, kwa sababu hutokuwa unaongea wewe, bali Roho Mtakatifu ndo atakaye anahusika. Lakini pia utapata vipawa tofauti tofauti. Sasa tunataka tuzitambue, tuziweke wazi ili uwe na ufahamu wa juu ya lugha ambazo unakuwa unanena. Lugha ya kwanza kabisa ni ndimi kama lugha halisi ya kigeni. Ndimi kama lugha halisi ya kigeni. Kuna wakati unaweza kuwa unanena kwa lugha, unashangaa, unaona kabisa unaongea lugha fulani ya kigeni hadi watu wale wanakusikiliza. Wewe labda ni Mtanzania au wewe ni Mjamani, unaweza kukuta unaongea Kichina au Kiarabu na haujawahi kukiongea kabisa, au hujawahi kukisomea wala hauna ufahamu juu yake. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume siku ya Pentekosti, watu walijazwa lugha mpya, na baada ya kujazwa lugha hizo mpya, wale wageni waliokuwepo pale walishangaa kwamba wale watu walinena kwa lugha zao. Ndio maana wakashangaa, hawa mbona ni Wagalilaya? Mbona imekuwaje mpaka wananena kwa lugha zetu zile ambazo tunazielewa za asili? Ni nini kimetokea? Mara wengine wakaanza kuhisi labda wamelewa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:4 mpaka 11 inaonyesha kwamba hii ina maana gani. Watu wakaanza kushangaa. Kwa sababu gani? Ukisoma kuanzia pale mstari wa 4 anasema hivi kwamba je, hawa wote wanaosema si wa Galilaya? Sasa wale watu waliokuwa wanawasikiliza wakaanza kuwashangaa. Imekuwaje basi kila mmoja wetu kuwasikia katika lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Sasa wakataja watu wale walikuwa Waparithi, Wamedi, Waelami, wakaaji wa Mesopotamia, alafu Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia, Frugia na Pamfilia, Misri na sehemu za Libya karibu na Kurene, wageni kutoka Rumi, wote Wayahudi na waongofu hadi Uyahudi, Wakrete na Waarabu, tunawasikia wakitangaza maajabu ya Mungu kwa lugha zetu wenyewe. Wakiwa wameshangaa na kufadhaika, wakaulizana wao kwa wao, hii ina maana gani? Unaona, hii inatufundisha nini? Kwamba ili injili iweze kuenea, ina maana Mungu ana uwezo wa kukupa lugha yoyote ya kigeni na ukawa tayari kuizungumza vizuri hata zaidi muda mwingine ya wenyeji. Kwa hiyo ni kipawa cha Roho Mtakatifu chote kwa ajili ya kueneza injili. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza inaeleza wazi wazi pia maajabu ya Roho, namna anavyoweza kufunua lugha tofauti tofauti za asili. Sababu ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza inasema kwamba kulikuwa na tofauti kati ya ujuzi wa lugha na ufasiri wake. Kwa wale waliojaliwa na lugha ya kwanza, mara nyingi hawakuifahamu lugha ya taifa ambalo lipaswa kushughulika nalo. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Kwamba kwenye kunena kwa lugha Mungu anaweza kukupa kipawa cha kunena lugha yoyote ya kigeni na ukaimasta vizuri sana. Kwa maana wanazidi kushangaa, je, hawa si wote wa Galilaya? Mbona wananena kwa lugha zetu wenyewe? Sasa hapa nataka nikuelekeze pia, je, karama ya lugha ilioneshwaje siku ya Pentekosti? Kwa sababu Pentekosti ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 4, hapo ndipo inaonyesha siku ya Pentekosti Watu walijazwa lugha mpya, wakanena kwa lugha mpya. Sasa ni nini kiliendelea pale? Kuna mambo matatu yalitokea. Kwanza, karama ya lugha ilionyeshwa kama lugha inayojulikana. Yaani ilionekana inajulikana kwa sababu wale Waarabu, watu gani mbalimbali waliweza kusikia vizuri sana. Lakini pale kitu cha pili inaonyesha kwamba karama ya kutafsiri walipewa wale wasikilizaji, lakini waliweza kutafsiri lugha zao walipowasikia wale wakinena, lakini mchanganyiko wa zote mbili. Ina maana walikuwepo wanaongea lugha ambazo ni za kwao, lakini pia na lugha ambayo inatoka moja kwa moja kwa Mungu kwa ajili ya kuwasiliana na Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha pili au aina ya pili ya lugha ambayo nataka nikukumbushe na nikufundishe ili uweze kusikiliza na uweze kuelewa. Aina ya pili ya lugha ambayo utatakiwa ujue ni aina ya lugha ambayo yenyewe ilitokana na ilikuwa ni ndimi kama lugha ya maombi. Ndimi kama lugha ya maombi, kwa sababu ukiwa unanena kwa lugha, kuna lugha itakuja au ndimi itakuja kwa ajili ya maombi, kwamba wewe unaongea, Roho Mtakatifu anakusaidia kukuombea. Sababu ukisoma kitabu cha Warumi 8:26 anakuambia hivi kwamba vivyo hivyo Roho hutusaidia katika udhaifu wetu, hatujui tunapaswa kuomba nini, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusiko na neno. Warumi 8:26. Kwa hiyo lugha nyingine ya pili au ndimi ya pili huwa ni ndimi ya maombi, ambapo Roho Mtakatifu mwenyewe anakuwa anakuombea moja kwa moja. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa kwanza 13:1 anakuonyesha kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu au za malaika, kama sina upendo, mimi si sauti, mimi ni sauti ya kengele au ya upatu uvumao. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:2 anakwambia maana yeyote anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Hakika hakuna anayezielewa, hutamka mafumbo katika roho. Unaona, hata tu ukisoma pia kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:14 mpaka 15 anakwambia hivi kwamba maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili yangu haina matunda. Kwa hiyo nifanye nini? Nitaomba kwa roho yangu, lakini pia nitaomba kwa akili zangu. Huyu Mungu anakuwa anatushauri kwenye kuomba, tuombe kwa aina mbili. Tuombe kwa akili ya kawaida, kwa kutamka maneno yanayofahamika vizuri ya kumtukuza Mungu kawaida, lakini pia tuombe kwa lugha, kwa sababu ukiomba kawaida unajenga akili yako kuwa sharp, kuwa active kwa ajili ya Mungu. Lakini ukiomba kwa roho, ni roho yako inakuwa active kupitia kunena kwa lugha. Lakini lugha ya tatu ni ndimi kama namna ya kusifu. Ndimi kama namna ya kusifu. Hapa inatuonesha kwamba Paulo alivyokuwa akizungumza kuhusu matendo ya karama za lugha, ambapo alizungumzia lugha ya maombi, aliandika pia kuhusu kuimba kwa lugha na kumsifu Mungu katika roho. Kwa hiyo kumbe, unapoona wasanii wako tayari kumsifu Mungu kupitia kunena kwa lugha, usishangae. Unapoona msanii anaingia anaanza kunena kwa lugha na kuimba nyimbo kabisa kwa kunena kwa lugha, usishangae, kwa sababu ile lugha inakuwepo na inaweza kumtukuza Mungu kupitia kuimba, rafiki yangu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15 na 16 anakuambia hivi kwamba vinginevyo unapomsifu Mungu katika roho, mtu mwingine ambaye sasa yuko mahali pa kuuliza anawezaje kusema? Ndio maana hapa anasemaje, amini katika shukrani yako, kwa kuwa hamjui unachosema, lakini unakuta uko unamsifu Mungu kupitia kunena kwa lugha. Kwa hiyo kumbe muda mwingine unaweza ukute kwamba upo ni kama unaimba, lakini upo unamsifu Mungu, lakini pia kupitia kunena kwa lugha unakuta unamsifu Mungu. Lakini kitu cha nne, ndimi zetu zenye tafsiri, unakuta kwamba tunakuwa na uwezo pia wa kujua ndimi lakini na tafsiri. Kuna aina ya lugha Mungu anaweza akupe, lakini pia na tafsiri yake. Ndio maana hii sana sana inaweza itumike kwa wahubiri. Ukiwa madhabahuni unahubiri, kwamba awepo mhubiri ambaye anaweza kunena kwa lugha, lakini pia awepo mfasiri ili kupata ujumbe wa Mungu ule na yule kuleta ule ujumbe ambao Mungu amemaanisha Kwenye maisha ya wanadamu. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza ni kushauri rafiki yangu, unaweza kupata kipawa chochote kwa Mungu. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:26 anasema hivi kwamba tuseme nini basi akina ndugu, mnapokutana pamoja, kila mmoja wenu na ana wimbo au ana neno la mafundisho au funuo, lugha au tafsiri, kila kitu lazima kifanyike ili kanisa liweze kujengwa. Kwa yote, fasiri ya lugha, aina za lugha, yote hayo yamewekwa ili kujenga kanisa na kuwajenga watakatifu katika misingi ya imani na ya kiroho na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nakupenda sana, ningependa fuatilia kujua vizuri. Unapoelewa kitu, ina maana Mungu anakushushia na kukupa neema juu ya kile kitu. Lakini pia hapo ndipo unashangaa vipawa vya Roho Mtakatifu vinaanza kumiminika. Kumbuka, unaweza kupata access ya kipawa chochote muda wowote, saa yoyote ukihitaji. Kinachohitajika ni wewe kuwa na kiu ya, lakini pia kumwambia Roho Mtakatifu kwamba unahitaji, na wewe ukaonesha ile jitihada na juhudi za kukihitaji kile kitu. Na hapo ndipo unashangaa Mungu anakutendea mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia. Sasa nataka nikushauri mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12 kwa jina la Yesu Kristo na utajibiwa kirahisi. Lakini pia nikukumbushe kwamba tuna ushauri juu ya mahusiano, tuna ushauri juu ya imani na tuna ushauri pia juu ya ndoto na mafanikio na utajiri. Lakini pia tuna vitabu zaidi ya 40 utaweza kupata kirahisi juu ya hayo mambo, na ili Mungu akusaidie. Kwa sababu kusoma kitabu cha Hosea sura ya 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usio kuhani wangu. Kwa hiyo usije ukakataliwa na Mungu kuwa kuhani kwa sababu umeyakataa maarifa. Unaweza kuchukua hatua leo ili ubadili historia ya maisha yako. Usiache kututafuta, namba yetu iko pale. Kabla ya kufungua video, kuna sehemu imeandikwa ushauri, maombi, sadaka na vitabu. Ukitutafuta kwa namba hiyo tutakupa maelekezo, utavipata kirahisi. Tunavituma kwa njia ya WhatsApp ndani ya dakika 2, lakini pia utapata na ushauri na maombi utatuma kwenye simu yetu WhatsApp au kwenye simu ya kawaida, message ya kawaida. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.